Well, mambo vipi? Natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi kweli kweli katika wiki ambalo mtandaoni huko kumekuwa hakupoi na wala hakuboi, basi ni wiki hii hapa, kwa sababu likitoka hili laja hili, lakini top story bado inaendelea kuwa ya Zuchu na Diamond Platnumz. Watu bado wanaendelea kuwaandama hawa watu, na sio kuwaandama kwa mabaya, ni vile tu kwamba Zuchu tayari amesha tu promise kwamba tarehe ya 14 ataingia pale Mlimani City na boyfriend wake. Itakuwa ni siku pia kututambulishia, je, huyo ni nani? Ni huyo anayehisiwa Diamond Platnumz ama ni mtu gani huyo? Kwa ndicho ambacho kinaendelea, lakini Zuchu katika interview zake mbalimbali tumemwona namna ambavyo amekuwa akiajibu maswali kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa tulianzia pale Mashamsham, lakini hapa nipo kwa ajili ya kukupa tena mawili matatu kutoka kwenye kipindi kile alichofanyia mahojiano yake usiku wa jana, kipindi cha Lavidavi na Diva pale. Alipata kuzungumza mengi na kuna habari ambayo nilikusogezea pia usiku ule ule. Nikakwambia jamani, huku makahaba ni uwe, watu tayari wameshaanza kuvaa sare. Ile pajama ambayo alikuwa ameivaa pale na ndio ambayo ameonekana nayo Zuchu, ndo nguo ambayo alivaa usiku wa jana na hatujawahi kuiona, ila kwa Diamond Platnumz imeshawahi kuonekana, ndo mjadala ukawa hapo. Lakini Diva amepata kupiga story mbalimbali kuhusiana na Zuchu, lakini pia amegusa mule mule, yani kuhusiana na mahusiano yake kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Faithly aliweza kumuuliza kwamba unafahamu siku ile kuna vitu ambavyo vilikuwa kuna wallpaper fulani vilikuwa inaonekana, kuna picha ya Diamond Platnumz ilikuwa inaonekana kwenye simu ya Zuchu, nayo ilikuwa ni mojawapo ya main point ambayo ilikuwa inazungumzwa sana kipindi kile. Wengine wakasema si bosi wake jamani, kwani kuna shida gani? Sasa hilo pia limeonekana huko na Diva ameliingilia kati. Zuchu anakuambia Diamond Platnumz ni mtu wa muhimu sana kwake. Yes, anakuambia hivyo. Yaani ni mtu wa muhimu sana kwake. Lakini Diva anatuambia ati kule usafini watu wanamuita Zuchu wifi ama shemeji. Je, haya mambo sasa yanakuwaje kuwaje? Lakini bado anaendelea, yani kwenye masuala ya kumuulizia Diamond anakuwa na rashirashi, na kwenye kuzungumza unamuona kabisa kwamba kama kuna vitu hivi ambavyo hivyo yani. Na katika interview yake hiyo pia amepata kuulizwa pia kuhusiana hata na alikutana naye vipi huyo mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, ni mazingira gani ambayo alikutana naye. Zuchu akafunguka kweli kweli humo ndani. Kwa hiyo ngoja nikupitishe taratibu kabisa kwenye baadhi ya mambo ambayo aliyazungumza jana Zuchu kuhusiana na Diamond Platnumz, ili ukae na urelate yale ambayo alizungumza kipindi cha hivi hii wiki hii katika Mashamsham pale. Zuchu alipata kuzungumza mengi, na ile ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa anazungumzia mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Zuchu anakuambia alimuweka wallpaper Diamond Platnumz pale kwa sababu he is important, bosi wake, lakini pia ni mtu ambaye ana umuhimu, yani ana muhimu katika maisha yake. Ndio maana amemweka pale kama wallpaper, kwamba akifungua tu simu anapata kumuona. Jamani, of course ni kweli chochote kile ambacho kinaonekana pale picha kwenye simu ya mtu endapo tu ukiishika, basi ni mtu ambaye jua kwamba yuko moyoni mwake na anatamani kila muda aweze kumuona. Utakuta wengine wanaweka sura zao ama picha zao za wapenzi wao, za wazazi wao, za watoto wao, lakini Zuchu yeye hajamweka mama yake wala nini. Kuna picha yake ukifungua tu unakutana na picha yake, lakini ukislide hivi ama ukitoa lock pia unakutana na hiyo sura yake Diamond Platnumz, picha ya Diamond Platnumz. Kwa anatuambia sababu ya yeye kufanya hivyo ni kwa sababu tu yule Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana umuhimu sana kwake. Diva yupo sasa, mbona hata mimi ni bosi wangu na ana umuhimu kwangu, mbona sijaweka hata picha yake? Mambo ni mengi kweli kweli. Lakini pia kuna kitu ambacho kimeonekana hapa. Kuna siku ile Zuchu aliulizwa favorite song yake ni ipi, akataja taarabu ile ambayo aliimba marehemu kaka yake Zuchu, ila ni Bebe. Sasa kwa upande mwingine Diamond Platnumz naye ndio wimbo pia ambao anaupenda. Kwa sasa maswali hapa sasa, inakuwaje wote wawili wanakuwa wanaupenda wimbo wa mtu mmoja, favorite song yao inakuwa ni moja? Hapo sasa utajaza majibu yako. Lakini kuna hili swala Diva hapa ametuambia kwamba alikuwa anamuuliza kwamba ni kwa nini kule usafini ofisini kule Zuchu tu akiweka miguu yake, yeye watu wanaanza kumwambia oh, wifi huyo.
Shemeji huyo. Ni kwa nini hapa haya mambo yanakuwaje kuwaje mpaka wewe kuitwa wifi au shemeji? Kondo hivyo Zuchu amepiga tu bra bra, yani hajazungumza kivile, lakini kwa upande mwingine hapa akazungumza akazungumza pia ama akaulizwa kwa habari ya boyfriend wake huyo, mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini, mara ya mwisho kumtumia message ni lini. Kwa hiyo yeye akaja akasema kwamba every time boyfriend wake anamtumia message, na hata muda ule ambao alikuwa akizungumza anakwambia amenitumia message. Na katika maswali hayo pia amejibu kwamba yani ameulizwa kwamba atakuwa wapi yeye boyfriend wako sasa hivi ambaye anakutumia message yuko wapi? Zuchu akajibu atakuwa nyumbani kwake. Wapi? Akasema hapa hapa Dar, huku akiwa anacheka. Yani nyumbani kwake. Nyumbani kwake wapi? Huko Dar. Sasa kuna kitu nakumbuka juzi Zuchu alituambia boyfriend wake sasa hivi hayuko Tanzania. Yani ni anaishi Bongo, of course Dar es Salaam kabisa, lakini kwa sasa hivi hayupo, amesafiri. Watu wakawa wanasema hivi huyu ambaye amesafiri anayependa mazoezi na maji ya kunde ni nani kama sio Diamond Platnumz? Kwa sababu siku zile zile Diamond Platnumz naye alikuwa amefanya nini? Amesafiri. Leo hii Zuchu anatuambia kwamba bebe wake atakuwa nyumbani kwake Dar es Salaam hapa hapa. Sasa Diamond Platnumz naye yuko Bongo ama yuko wapi? Hebu tumchunguze vizuri. Je, amerudi ama ni yani inakuwaje kwaje? Lakini ndio hivyo, ukijaribu kufuatilia vizuri unakutana na haya mambo, yani vile vile ambavyo yanazungumzwa ama anavyomzungumzia mtu ndio vile ambavyo una relate sasa, unaanza kuunganisha. Na akaulizwa pia kuhusiana na mwili wake, muonekano wake jinsi alivyo. Zuchu akasema ni mrefu mwembamba. Yeah. Maji ya kunde. Hey, yani maji ya kunde, akamzungumzia hivyo kwamba ni mrefu mwembamba, maji ya kunde. Hizo sifa zote Diamond Platnumz anazo, tunaangukia pale pale. Mara ya mwisho Zuchu kuambiwa anapendwa na huyo mtu, ama mara ya mwisho huyo mtu kupeleka proposal yake kwa Zuchu ili kuwaje kuwaje, aliendaje endaje? Zuchu anakuambia ilikuwa ni kipindi kigumu sana, actual was hard, kutokana na mazingira kutokana na mazingira hapo kwenye mazingira sasa, ile bosi amekufuata katika mazingira ya kazi, lazima ujiulize kwamba huyu bosi vipi jamani, afu kazini hapa mimi watu watanichukuliaje jamani nikianza mahusiano na bosi? Unajua kuna yes of course huwa inatokeaga, yani inategemea na mtu aliyekufuata, yani mtu anayekutongoza yukoje, of course not yukoje, yani ni katika mazingira gani. Kama ni mfanyakazi mwenzako basi hiyo inakuwa ni stress kabisa. Kama ni bosi wako inakuwa ni big stress. Kwa hiyo hata kwake yeye imetokea hivyo, anakwambia kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu sana alivyokuwa ananiambia ananihitaji kutokana na mazingira. Japo hajasema ni mazingira gani, of course japo hajasema kuwa ni nani, lakini anasema mazingira yeye mwenyewe jinsi alivyo, kazi yake, na kutokana na kwamba hajawahi kuwa na rafiki wa kiume, yani hajawahi kuwa closer na rafiki wa kiume, hata pale ofisini anakuambia wananijua. So ilikuwa ni ngumu sana kutokana na jinsi alivyo na mambo mengine kama hayo. Na anakuambia walianzia somewhere tu, walianzia kwa yani baada ya yule kuleta proposal zake. Of course hawakuingia kwenye mapenzi pap, ila walianza kuwa marafiki, kusomana sana, kwa sababu ni lazima ujue kwamba huyu mtu kafuata nini kwangu. Mtu anaweza kaja kwa Zuchu yani kufuata kile ambacho alichonacho Zuchu, mziki, hivyo kumfilisi na kadhalika, lakini yeye anakwambia tulikaa tukazungumza kweli na kutaka kujua kwamba ni kitu gani hiki, lakini ndio hivyo alianza kuwa marafiki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni Zuchu. Huyu ni Zuchu anakuambia Diamond Platnumz ni mtu wa muhimu sana kwake. Yes, ni mtu wa muhimu sana kwake. Na anakuambia mtu akiendaga tu kukaa kwa, I mean, akiendaga kumtongoza au maybe akimhitaji huwa anaangalia anataka nini. Cause ni rahisi mtu kutaka kile ambacho alichonacho. Na akamzungumzia mdoli yule alinunuliwa milioni 1.5. And of course siku ile ya mashamsham pale tuliona namna ambavyo yule manager wake Zuchu yule Doris akizungumza kwa habari ya yule mdoli kwamba yeye ndo alienda kumpokea airport, na akasema mtu aliyemtuma hamjui, ila yeye alienda tu kumpokea, akaambiwa mpeleke kwa Zuchu, kwa haelewi. Na hapa nyumbani kwake pia yule mdoli ameonekana ni Mkubwa kweli kweli, anakuambia nini, ni mdole ambaye anacheza kwenye milioni 1 hivi na point. Yeah, jamani jamani, Zuchu anakuambia anampenda sana mtu ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, na hata ikitokea amemchiti ama hawezi, yani hajawahi kumchiti. Of course anatuambia kwamba huyo boyfriend wake hajawahi kumchiti Zuchu, na hata kama yani na hawezagi kuhisi mambo kama hayo. Ni sawa unanichiti, bora fanya huko unapofanya, lakini nisikuone, kwa sababu nikikuacha, nikikuona naweza yani nakuacha, nitaumia, nitalia, then end of the day nitakuacha kabisa, sitoweza kuendelea na wewe. Lakini unafanya huko alafu tunakuja tunakutana nyumbani tuendelea na mengine. Anakwambia mimi sina shida, na sio kwamba anapenda mtu ambaye anachiti, ila hapana, na yani huwezi ukachiti mbele ya macho yangu alafu nikakusamehe. Kwa hiyo chitia tu mbali. Anakwambia I love him a lot. Hata sasa hivi akitaka kuja kunioa akisema Zuchu will you marry me, naweza nikasema yes, yani niko tayari kuolewa. Na anakwambia plani zake ni kuwa na watoto wawili, haoni shida pia kuwa mama wa kambo. Yani kwa maana kwamba hata kama ndo hivyo huyo Diamond Platnumz ana watoto wengine huko, kwa kwake yeye haina shida kabisa kuwa mama wa kambo, kwamba huko kuna watoto wengine huko ambao sio wangu, yeye atawalea as long as anampenda mwanamume wake, basi inabidi apende na kila kitu ambacho anacho yeye. Yes. Na Zuchu anakwambia the way anatritiwa na huyu mwanamume ama mapenzi yalivyo kwa huyu mwanamume ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi, it's a strange. Yani ni kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano Zuchu, lakini hajawahi kuwa kiasi hiki. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakiri kwamba anapendwa, lakini pia hata yeye pia amependa, anampenda sana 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 huyo mtu. Na hata akija leo akisema Zuchu will you marry me, anasema yes, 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 I will marry you. Jamani, huyu ni Zuchu. Hayo ni machache ambayo ameyazungumza. Ametuambia Diamond Platnumz ni mtu wa muhimu sana kwake, ndio maana amemweka pale kama wallpaper kwenye simu yake, huku akituambia kwamba haoni shida kuwa mama wa kambo, huku akiendelea kuweka msisitizo juu ya sifa za mpenzi wake mrefu, mwembamba, maji ya kunde. Kwa sasa hivi yuko Dar na anaishi Dar. Mengi sana amepata kuyazungumza hapo. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Unaanza na wewe kuamini amini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako wote kweli? Kwa sababu hata siku ya jana Diamond Platnumz, najua Zuchu alimposti Diamond Platnumz, alimposti kupitia Insta story yake, alimweka kwenye picha hizo mbili, yani aliweka picha mbili za Diamond na Diamond naye hakuishia hapo, aliweka ile poster ya kuhusiana na kipindi kile cha iko ambacho amehojiwa usiku, lakini pia akaongeza nyingine tena ambayo pale ndo alichukua ile linki akaishare pale kwamba jamani jamani, baby yupo kwenye kipindi, ngoja tumsikilize na kumtazama. Anyway, huyo ni Zuchu amepata kuzungumza hayo mawili matatu. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.